Karibu sana mpenzi mtazamaji wa ATM Online TV popote pale ulipo, tunaendelea kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo tayari zimekwisha kufika kwenye dawati letu la michezo. Mimi ni msimuliaji wako Amos Ishengoma. Mhariri ni Christian Ale, lakini vile vile tunaye mhariri wetu wa picha ambaye ni Rehema Hamisi Kaviche. Leo tunaelekea katika taarifa ya soka na kubwa la zaidi ni kuhusiana na taarifa ya Mbwana Ali Samatta, nyota wa Tanzania. Katika anga la soka kuna nyota huwa mara nyingi wanawaka, lakini vile vile hudumu, lakini kuna wengine huwaka na kufungua njia zaidi. Mbwana Ali Samatta ni mmoja wao katika soka la Tanzania. Mwezi wa 8 mwaka 2025 atasalia kwenye vitabu vya kumbukumbu kama mwezi ambao Tanzania ilipiga hodi rasmi kwenye lango la soka la kifahari la Ufaransa lani Ligue 1 ama Ligue 1, kama mwanga wa alfajiri unaochanua baada ya giza nene. Samatta amejiunga na klabu ya Le Havre AC ya nchini Ufaransa, akiweka historia mpya kama Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi hiyo yenye heshima na ushindani wa hali ya juu barani Ulaya. Kwa wanaomfuatilia Mbwana Ali Samatta tangu enzi zake akiwa na African Lyon ya Tanzania, kisha akatikisa nyavu akiwa Simba Sports Club ya Dar es Salaam kabla ya kusafiri hadi TP Zonte Mazembe ya Kongo. Wanaojua zaidi, huu ni usajili wa kawaida, si simulizi ya uvumilivu, maono na mazoezi yasiyo na mwisho. Kule TP Mazembe alionyesha sura halisi ya mnyama wa Afrika. Alichomoza kuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2015 na kuibuka mchezaji bora barani humo akiwa bado kijana mdogo. Alikuwa kama simba anayejifunza kuwinda, lakini sasa amepevuka na amepewa nafasi ya kuonesha meno yake katika savana ya taifa la Ufaransa. Le Havre, klabu yenye historia ndefu na mtazamo wa wengi na maendeleo ya soka na vipaji mbalimbali barani Ulaya, waliona ndani ya Samatta si tu mshambuliaji bali ni kiongozi mhamasishaji wa nembo ya matumaini kwa soka la Kiafrika, wakiwa na lengo la kujiimarisha zaidi katika Ligue 1, wakiweka mkono mezani na kumsainisha kwa mkataba wa mwaka mmoja. Walimtambulisha kwa hadhira ya dunia kama Simba kutoka Tanzania, na yeye hakusita kurudisha heshima hiyo kwa kauli yake ya kwanza, "I am ready to give 100% to this project, let's write history together." Mbwana Samatta, huu ni mwendelezo wa safari ya kipekee. Alishawahi kufungua mlango wa soka la Tanzania hadi ligi kuu ya Ubelgiji katika klabu ya soka ya Genk, England katika ligi kuu ya soka England na klabu ya soka Aston Villa, Uturuki Fenerbahce na Antalyaspor, hadi Ugiriki ambako ndiko ametokea katika klabu ya soka ya PAOK. Kila hatua ilikuwa njema kama jiwe la daraja linalounganisha ndoto na uhalisia wa mchezaji huyo. Lakini usajili huu wa Le Havre ya Ufaransa umechukua nafasi ya pekee na ni mlima mpya wa kupanda na huenda ukawa kilele cha safari yake ya kimataifa. Wanasema tembo hakosei njia mara mbili, na Mbwana Ali Samatta anajua wapi apite ili aendelee kuwika. Nchini Tanzania, habari hizi zimepokelewa kwa mbwembwe na shangwe na mashabiki wa soka, wanahabari, wachambuzi wa kandanda na hata wanafunzi wa soka. Wote wanamuona zaidi Mbwana Samatta kama kiboko cha vizuizi aliyeweza kuinua bendera ya taifa hadi anga la Ligi 1. Wengine wanasema Samatta si mchezaji tu, ni msafirishaji wa matumaini ya taifa. Amedhihirisha kuwa Watanzania wanaweza, si kwa kelele bali kwa matendo ya kimchezo. Wana Le Havre ya Ufaransa sasa wanaamini wamepata silaha mpya ya ushindi, mshambuliaji mwenye weledi na wa kutafuta nafasi, akili ya uwanjani na moyo wa kupambana hadi kieleweke. Kwa Samatta, huu ni wakati wa kutafasiri historia kwa vitendo. Anabeba si tu majukumu ya kubeba jezi ya klabu hiyo, bali pia matarajio ya taifa zima. Anapokanyaga nyasi za Stade Oceans ni kama anatembea na sauti ya Watanzania wote mgongoni mwake, na kama ambavyo mvuvi mahiri hujua mto gani una samaki wengi, Mbwana Samatta amechagua Ligi 1 ama Ligue 1 nchini Ufaransa kwa sababu anajua thamani ya kucheza dhidi ya wakali wa dunia Paris Saint-Germain.
Marseille ya Ufaransa, Olympique Lyon. Hapo ndipo soka la kweli linapoelekea kuwekwa. Na kwa mujibu wa methali ya Kiswahili isemayo, aendaye kwa mwendo wa pole huvuka mto hata ukiwa wa kina kirefu. Mbwana Ali Samatta amefika mbali kwa bidii kubwa aliyonayo na sasa anavuka hadi upande wa pili wa ndoto zake. Usisahau kusubscribe, kuweka alama ya kengele kupata taarifa zetu mbalimbali ndani ya ATM Online TV kwa habari za uhakika ambazo tunakuletea kila ukuchao na kusakama huku na kule ili kuhakikisha kwamba mtazamaji unapata taarifa mbalimbali za kimichezo zilizosheheni katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini na nje ya nchi. Mimi ni Amos Shengo, maendelea kuwa nasi na hii ni ATM Online TV.